Ya waandishi hawa uwaeleze matarajio yao ni makubwa kwako. Wewe ni msanii mkubwa, zungumza na Watanzania.
Asante sana samahani kwa nafasi. First of all, tunaingia na vibe sana kwa sababu niko kwenye sherehe hii ya Rudi Kona tarehe 4. Nimesahau hata kuwasalimia. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Yesu asifiwe.
Kaifa?
Tunaingia na vibe sana. Tunaingia na vibe sana.
Lazima ni wasanii.
Msemaji pia naye kuna vibe sana. Kwa hiyo sawa. Sambamba na hilo nichukue nafasi hii na kushukuru sana kwa tena nimeweza kufika katika jukwaa ya wananchi. Mimi niwaambie tu, tufike mahala tukubaliane kabisa, tukubali tukatae kwamba hizi ndo Super Bowl zetu. Kwa msanii kupata nafasi kuperform katika tamasha kama hili, sio tu show ambayo inaleta watu sehemu tatu. Ujue ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia nini? Okay, I've been singing the whole night. So nilikuwa nasema tukubali kabisa kwamba this is our Super Bowl. Na kwangu mimi na take it very serious kwa sababu kupata nafasi ya kuperform katika jukwaa la wananchi as headline artist sio kitu kidogo. Ni zaidi ya Super Bowl kwangu mimi. Kwa hiyo I've done before na nategemea tu kufanya kitu tofauti. Na siku zote mmekuwa mkinisupport na siku zote mimi naendaga mbele na pia kufanya kitu kikubwa zaidi nilichofanya before. Kwa hiyo this is my second time perform siku ya wananchi. I'm super excited. Na niwaombe tu wote ambao mnatarajia kuliwahi hili tamasha basi msikose. Wakati wa kununua tiketi, taratibu zitatangazwa au zimeshatangazwa. Kwa kama unatoka mkoani, make your way sasa hivi kwenye siku ya wananchi. Mimi nimejiandaa, sitaki niongee sana, nataka round hii vitendo viwe vingi sana. Ila mimi na timu nzima tumejiandaa na nimalizie tu kwa kumshukuru Mungu zangu na GSM pamoja na uongozi mzima wa Young Africa kunipa hii nafasi ya kusherehesha tena katika jukwaa la wananchi kwa namna ya kipekee na kivingine tena nafasi nyingine. So glad msemaji hapa, the president, Engineer Hersi, Big Boss pia, Ndari na timu nzima wafanyakazi wa Yanga Afrika kunipa hii nafasi. Mimi ni shabiki. Niko lazima tu niwe happy kwa sababu mimi ni shabiki, lakini kupata nafasi pia ya kutumbuiza, kusherehesha as main artist ni nafasi nyingine. Na kwangu mimi naweza nikasema hii ndio inaweza ikawa ni Yanga Day bora kwa sababu hutumii nguvu nyingi ya kuelezea. Mimi nadhani hata msemaji hapa ana kazi rahisi sana hiyo siku, kwa sababu kila mchezaji utakayemtaja watu wanamfahamu na wanampenda na ana mashabiki karibu uwanja mzima. Kwa hiyo najisikia furaha mimi pamoja na wasanii wenzangu wote kupata nafasi kutumbuiza katika Yanga Day hii ambayo itakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu kuanzia timu yenyewe jinsi ilivyo imara, ushindi, vikombe tumechukua vyote. Kwa hiyo it's going to be celebration. I'm so super excited kushare jukwaa na nyinyi na mashabiki wote wa Harmonize na wananchi wote Tanzania. Yes, ambao watakuwa uwanjani na watatazama live kupitia Azam TV na vitu vingine pia ambavyo vitapata kuonyesha na kuonyesha. So nakaribisha sana tarehe 4 Jumapili kwa Mkapa. This is Konde Boy Bombo Club.
Bombo Clark amemalizia hivyo Konde Boy. Ndugu zangu, mimi namalizia kabla sijampa ndugu yetu hapa afunge funge. Nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Yanga Afrika, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, na ambao wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu baadhi. Huyo vipi huko shekhe, spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni naye anasema nini? Wazuieni hao. Tuwezi kuwa tunaongea watu 100. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000.
6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Au mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfuguo 8,000 ta baadaye anakuja nazo pale na kwa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo, tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili. Full house, sio ile sold out baadaye bado tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia kweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa kwa msi wa Kariakoo, wewe unabeba mimi nimenunua 5,000 hizi. Nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo. Na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmejaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui. Naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana. Tutajaza full house. Hamu na wenzio, mtusaidie. Tusaidie ndugu zangu.
For sure, ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Kununua tiketi, mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la kimataifa, semaji la timu kubwa kwamba we're gonna have sold out, real sold out. Umeona bwana, kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi. Nunua tiketi, sio tudanganye. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bwana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Myself na timu nzima tunapotoka hapa sasa hivi rehearsal ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu choreographer ananiambia kutokana na stage jinsi itakavyokuwa itakuwa na more than 250 dancers. Kwa na team dancers 200
Kwani unaelewa? Atakuwa na wasanii 250 dancers. Muelewe 250, najua namba yake.
250. Kwa sababu the stage is going to be amazing. Tutakuwa na stage tatu for the first time. Ndio maana nasema hii ni angalia kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa ukitoka tu hapa kinachofuata ni matizi. Tunahakikisha kwamba tunapata burudani, sio tu mpira na kuona wachezaji wenu wanaopenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana. Msemaji.
Bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine. Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot brother.
Yanga.
Lakini pia tunaweza tukawa na maswali.
Piga piga tena, piga tena. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo, kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
Aucho aucho yo, aucho yo, kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
We chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
Nauliza, Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga